Kabla ya kuweza kuendelea, tupate taarifa ambayo tuliweza kuandaliwa naye Ali Manzu.
Ni saa za asubuhi tunapokutana na raia hawa wa Kenya wanaovuka mpaka wa Busia sehemu ya Uganda baada ya kununua bidhaa zao za matumizi ya majumbani na biashara. Wengi wamenunua bidhaa muhimu kama vile mahindi, sukari na maziwa ambayo wanayotumia majumbani mwao, ambazo humu nchini ni ghali mno kuliko nchi jirani ya Uganda.
Tumetoka kununua vyakula kutoka upande wa Uganda, haswa sukari, mahindi, unga, mboga. Saa hizi tunategemea kutoka Uganda.
Mahindi saa hii tulikuwa tunanunuanga shilingi 50, wametukazia 140 na hatuna.
Ni baadhi tu ya wanaolalamika gharama ya bei za bidhaa kupanda iliyowalazimu kupata huduma nchi jirani ya Uganda. Kwa baadhi ya wafanyabiashara wa vyakula wamelazimika kutafuta mbinu mbadala za kutegemea.
Niliacha kuuza mahindi, ilibidi niuze nguo sababu sasa mahindi haiuziki Kenya mwanangu. Sasa mimi kule Uganda naenda kuchukua tu ya kukula.
Maisha imekaa mbaya. Tunaona hata mzee tumwambia Moi tutakuja tumukumbuke, na ni ukweli. Tunaona wakati Uhuru hii imetusidia.
Katika maduka makubwa ya rejareja bei zipo pale pale, huku wakilalamikia namna wanavyoendelea kupoteza biashara.
Wameprefer kwenda kununua Uganda huko hivyo cause the same commodities zina retailers at almost half the prices sisi tunauza. So customers wana prefer kwenda kununua huko at a cheaper price na wanatufuago sisi.
Huku haya yakijiri, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umelaumu mikakati mibovu ya serikali iliyopelekea gharama ya juu ya bei ya vyakula nchini.
Kenyan government has not been able to plan properly, particularly on the issue of food, to have a strategic plan on how to have sufficient food for Kenyans. And it is not just enough that, okay, we call Parliament tomorrow to look at how to save the situation. You will have maybe 1 or 2 months to do that. It's not possible.
Rais Uhuru Kenyatta ameliagiza bunge litakaporejelea vikao vyake kujadili mbinu za kupunguza bei ya unga.
Na baada ya taarifa yake Ali Manzu, mtazamaji, ni vyema basi tuweze kupata uchambuzi wa kina kuhusiana na bidhaa hizi basi zimeweza kutoka katika bei fulani kuja katika bei ya sasa na athari zake ni zipi kwa Mkenya wa kawaida, ambapo ikizingatiwa kwamba hata shilingi moja ni thamani kwa sasa kuhusiana na Mkenya wa kawaida ili kuweza kujipatia lishe leo, kesho hata kesho kutwa. Na kupeleka studioni kwa mwanahabari mwenza Nicholas Wambua.
Shukran sana Francis Mtalaki. Bila shaka tukiangazia maisha ya Wakenya ambao bila shaka katika siku chache zilizopita basi wengi wanahangaika, kama tukisema basi taifa la Kenya aswa taifa nzima basi linahangaika na linahangaishwa na shida ama matatizo ambayo yanakumba maduka na shida ya chakula, hasa bidhaa muhimu ambazo zinahitajika na kila mwananchi wa kawaida, kwani kwa sasa zimepanda kwa bei ama zimepanda kwa kiwango cha juu zaidi, na hivyo basi kufanya maisha ya Wakenya kwa magumu. Na hivyo basi leo tunaangazia taifa la Kenya, bei ya vyakula na serikali ya Kenya, pamoja na pia kuhusisha hali ya taifa la Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Hebu tuangazie baadhi ya bidhaa ambazo bila shaka zinatumika na Mkenya kila siku. Basi na hivyo basi tunaanzia na swala la sukari ambayo bila shaka katika miezi michache iliyopita kufikia mwaka 2016 basi bei ya kilo moja cha sukari ilikuwa ni shilingi 100, lakini kwa sasa basi imepanda hadi kiwango cha ambapo kinafikia 190, kwa basi imepanda takriban asilimia 50. Hivyo basi kuona kuwa Wakenya wengi ambao bila shaka kila mtu ama familia nyingi zinahitaji sukari kwa masuala ya matumizi nyumbani, basi inamaanisha kuwa kwa sasa Mkenya ambaye alikuwa hawezi kuona sukari wakati huu ikiwa shilingi 100, basi hata kwa sasa ikiwa kwa shilingi ama ikiwa katika shilingi 190 hataweza kuinunua. Bei ya unga ilikuwa ni shilingi 250, lakini kwa sasa inamaanisha kuwa kunradhi, lakini sukari wakati huo ilikuwa ni 100. Pia kuna katika maduka mengine ambapo kilo moja ya sukari inaenda kwa shilingi 250. Hivyo basi kuona hali ikiwa ngumu zaidi kwa Wakenya. Katika sekta ya unga, katika unga kilo moja tunaona kuwa kwa sasa tunainunua kwa shilingi 150. Hapo awali miezi michache iliyopita basi Wakenya walikuwa wakipata bei ya kilo moja ya unga ikiwa na shilingi 104. Pia katika Tukiangalia maswala ya unga, katika unga kilo 5 unaipata kwa sasa na shilingi 390. Miezi michache iliyopita ilikuwa ni shilingi 285. Katika taifa la jirani la Uganda, bila shaka bei ya unga kwa sasa kwa kilo moja ukilinganisha na hapa Kenya utapata kuwa ni shilingi 85, lakini kwa sasa sisi wa Kenya tunainunua hapa kwa shilingi 150. Sio hizi bidhaa tu peke yake, lakini pia kuna mchele ambao kwa sasa tunapata kilo moja ya mchele ikiwa ni shilingi 113. Miezi michache iliyopita kilo moja ya mchele ilikuwa ni shilingi 101. Swala la maziwa ambalo bila shaka limeweza kuzua mjadala mkubwa zaidi hapa nchini Kenya, Wakenya wakitoa tetesi tofauti na kuhusisha serikali na masuala ambayo yanahusiana na maziwa. Anasema kuwa kwa sasa maziwa watu wananunua tunainunua kwa KCC ama maziwa KCC tunainunua kwa shilingi 62. Hapo awali tulikuwa tukinunua kwa shilingi 50. Brookside bila shaka kwa sasa Wakenya wananunua kwa shilingi 70. Lakini miezi michache iliyopita ilikuwa ni shilingi 55. Katika taifa jirani la Uganda lita moja ya maziwa kwa sasa ambayo tunanunua hapa nchini Kenya kwa takriban shilingi 70, huko Uganda wanauza kwa shilingi 40, na kumaanisha kuwa maisha ya Kenya kwa sasa, ukijaribu kuangalia masuala ama ukijaribu kuangalia katika mataifa jirani Uganda, Tanzania, bei za bidhaa ziko chini zaidi. Hivyo basi kumaanisha kuwa maisha hapa Kenya kwa sasa yanalemea Wakenya wengi. Katika mitandao wengine wakisema kuwa hata wanaangazia ama wanaangalia kuweza kuhama taifa la Kenya na kuhamia katika taifa jirani. Mahindi kilo moja kwa sasa nchini Kenya ni shilingi 75. 75 ukilinganisha na miezi michache iliyopita ambapo bila shaka ilikuwa ni shilingi 50 ama shilingi 40 kufikia shilingi 50, lakini kwa sasa ikiwa ni shilingi 75 inamaanisha kuwa kwa sasa Wakenya wengi ambao hawataweza kupata kilo moja ya mahindi basi ni kuwa wataweza kulala njaa. Mahindi kilo moja ama gunia moja kunradhi, mahindi gunia moja la kilo 90 kwa sasa ni shilingi 4,500 kutokana na ile bei ya miezi michache iliyopita iliyokuwa ni shilingi 3,800. Basi kumaanisha kuwa sekta kadhaa zinaathirika kama vile mashule, manake inamaanisha kuwa hii bei imeweza kupanda. Hivyo basi shule nyingi huenda labda hazitaweza kupata ama kugharamia bei ya mahindi ambayo ndio chakula kinatumika sana katika shule nyingi. Nchini Uganda kilo moja ya mahindi ni shilingi 44 ukilinganisha na hapa Kenya. Kwa basi ukiangalia hii tofauti ni tofauti kubwa sana, tofauti ya takriban shilingi 21. Na hivyo basi kumaanisha kuwa maisha hapa 31 kunradhi, lakini maisha inakuwa ngumu. Katika sekta ya maharage kilo moja ni shilingi 75 ukilinganisha miezi michache iliyopita ambayo ilikuwa ni shilingi 50. Kilo 90 ama gunia moja la maharage ni shilingi 4,500. Hivyo basi miezi michache iliyopita ilikuwa ni shilingi 3,800. Katika taifa la Uganda kilo moja ya Uganda maharage ni shilingi kuanzia shilingi 70 hadi 95. Na hivyo basi kumaanisha kuwa kidogo tu yanawiana, lakini bado unapata maisha katika taifa la Uganda sababu ya bidhaa nyingi, basi maisha ni ya kiwango cha chini ukilinganisha na taifa la Kenya. Hivyo basi haya ndio mambo ambayo Wakenya wanapitia mara nyingi ukiona kuwa kwa sasa wameweza kuathirika na maisha hapa nchini Kenya, na kumaanisha kuwa basi ni huenda hali iwapo haitatulia basi Wakenya wataendelea kuhangaika. Shirika la utafiti la tawi la Egerton hapo mjini Nakuru lilitoa onyo kwa serikali kuhusiana na upungufu wa mahindi katika serikali na kuweza kuagiza serikali kwamba waweze kununua mahindi mapema kuzuia upungufu wa hali ya juu, na hivyo basi kumaanisha kuwa walikuwa wametoa onyo kwa hali tulionao sasa katika taifa la Kenya na kuagiza serikali kwamba waweze kununua bidhaa tofauti kama vile maharage na mahindi kwa mapema, hivyo basi kuweza kuzuia hali tulionao sasa kufanyika. Lakini serikali haikuweza ama haikutilia maanani swala hili, na hivyo basi ndipo Wakenya wakakumbwa na hali tulionayo kwa sasa. Hivyo basi kwa sasa siku ya jana waliweza kusema kuwa ama siku ya Ijumaa waliweza kusema kuwa taifa la Kenya lilipokea mahindi katika bahari Hapa nchini Kenya, na hivyo basi kutoka taifa ama mataifa ya nje, na hivyo basi kuulizwa maswali, manake taifa la Kenya ama serikali ilikuwa imetoa taarifa kuwa alikuwa anatoa mahindi katika taifa ama mataifa ya nje, na hivyo basi kuzua maswali iwapo mahindi hayo basi yangeweza kusafirishwa hadi nchini Kenya katika muda wa wiki moja. Hivyo basi hii ndio hali tulionao Kenya, maisha kuwa magumu, na hivyo basi pia bunge limeweza kuingia katika swala hili na kuweza kusema kuwa watajadili njia za kuweza kutoa kodi katika bidhaa muhimu kama vile maziwa, sukari na mahindi, kuona kuwa Mkenya hataweza kuhangaika tena. Lakini baadhi ya viongozi wamesema kuwa hii tu ni siasa,